Jambo moja ambalo nalisema, ujasiri unatokana na mtu kutembea katika haki, katika wema, katika kweli, katika utakatifu. Ujasiri, huyu mtu haogopi. Ukijua uko kwenye haki, leo hii mume wako muda nakuacha, nafanyaje? Ili unajua kabisa kwa kweli hata kiniacha ni kwenye haki. Haikusumbui mpaka unamwacha Yesu ili ukampate mume. Ni zaidi tu bwana ndugu, ikiwa ndio hivyo basi. Jana wangu alitoa majibu magumu sana kwa mtu mmoja jana, nikasema sawa. Jamani, sema amina.
Amen.
Mnisikilize, nawafundisha kuiona mbingu, kwa sababu ni rahisi tu mtu akainuka kama Mungu ukamwabudu na ukaikosa mbingu. Lakini ukisimama kwenye kweli ya Mungu, mkono wa Bwana ukawa juu yako na kuhakikishia hakuna mume, hakuna mke, hakuna kazi itakayopotea mikononi mwako iliyo halali, iliyo ya kwako. Sikiliza, haitakupokonyoka mikononi mwako. Nenda mbele, nyuma, kulia, kushoto, mamlaka umepewa wewe. Sema amina kwa jina Yesu. Achana na vitisho hivi vinavyokuja, shetani anapiga kelele masikioni mwako, unasema nafsi yako nimepewa na Bwana, mwili wako nimepewa na Bwana, kila kitu nimepewa na Bwana, nimefunga hakuna wa kufungua. Nenda uendako, lakini nimekuteka nyara. Hakuna raha huko uendako, hakuna amani huko uendako. Amani iko mikononi mwangu. Mimi nikisema utapata amani, mimi nikisema amani haitatokea.